Hakuna mtu yuko sawa. Mimi mwenyewe ninayekuhubiria najiboresha. Maandiko yamesemaje? Chunguzeni njia zenu. Cha pili, zijaribuni. Yaani vile unavyofanya, natamani unipe masikio ya moyo wako hapa. This is very critical. Vile unavyofanya ujichunguze, alafu ujaribu, upime. Ndio maana ya kujaribu. Test, search and test. Chunguza alafu pima. Unapima kwa nini? Kwa neno la Mungu. Chochote unachofanya jipime kwa neno la Mungu. Jiulize, ninavyogoma kwenda ibadani, kwa neno la Mungu niko sawa? Ninavyogoma kushuhudia niko sawa? Yanavyotangazwa maombi siendi, mimi niko sawa? Ninavyolala mpaka saa 6 ya asubuhi alafu sina hela, niko sawa? Ninavyochagua chagua kazi, nachagua kazi, mimi siwezi kubeba zege. Una hela ya kula sasa huwezi kubeba zege. Shamba na nusu. Usichague. Niliwasimulia Uganda nikamwambia nimeuza mitumba. Wakashangaa. Nikamwambia mimi hapa, nikamwambia nimefanya shughuli ya takataka. Nikaanza mfano wa kuelezea taka, toa taka, toa taka, toa taka, wakaanza kucheka. Nikamwambia lakini nimefanya. Saizi hata ukinipa bure ile kazi ya takataka sitaki. Lakini nimefanya. Wakati huo sikuwa na kingine cha kufanya. Angalau takataka zilinilipia kodi, nilikuwa na chakula nyumbani, nilikuwa na mafuta ya kuweka kwenye gari, kwenye takataka. Sema amen. Wewe unashangaa kama umeona mzimu. Ndio hiyo nakuhubiria. Tatizo lako unakaa nyumbani unakula. Na kazi unangojea mpaka upate hiyo kazi yako ya white collar. Utangoja wakati mwingine sana. Wacha uzembe. Kazi kukuta unaendelea kufanya kitu kingine. Wakati unasubiri kazi, pika visheti, pika mandazi, peleka hapo duka la Mangi, hapo Godi ana duka, Nehemia ana duka, Mama Jenzi ana duka, hao wote wana maduka, Pastor Skola ana duka. Pika visheti peleka hapo. Usikae hivyo tepwete, vitu vitakuja. Uongo ndugu zangu, uongo. Chunguza njia zako, zipime. Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Kuna jitu linajenga gorofa hapa, linakaa hapa hapa jirani. Gorofa lile ameweza kumwaga zege, lakini hajatuletea ushuhuda. Mwaka umepita, anaingia tu kama faru, anatoka ibadani. Na mimi namwangalia tu. Na baraka amepatia madhabahuni. Bwana asifiwe. Message sent. Watu watakuwa nakuja na shuhuda, wewe utasema mama wao, jamani wao. Hapana. Kama umevaa zaidi ya laki hapo ulipo, alafu unalia njaa, kajipange upya. Kuna watu wako radhi kununua nguo ya 200,000, hela ya chakula hana. Lazima na mimi nifanane na Alice. Alice ile gauni lake alivaa angalau inaonekana 70,000, na mpiku na nunua la laki na nusu. Mshamba.